Tunakusihi Mungu yakapate kuja sasa, Mungu wa majeshi, pasiwepo na roho za kucheleweshwa, pasiwepo na roho za kunyang'anya, pasiwepo na roho za kuzuiwa, pasiwepo na roho za kubadilishwa, katika jina la Yesu Kristo. Yale yote Mungu
Damu yako. Asante kwa ajili ya damu yako. Mwambie tu Bwana asante, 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 maana kupitia damu yako mimi nimekuwa mtu wa namna ya tofauti. Kupitia damu yako mshukuru Bwana. Asante kwa ajili ya hiyo damu, asante kwa ajili ya hiyo damu, asante kwa ajili ya hiyo damu, asante kwa ajili ya hiyo damu ambayo imeenda kuniondolea uovu, ambayo imeenda kuniondolea dhambi, ambayo imeenda kuniondolea hatia, ambayo imenifanya kuwa mtoto wa Mungu, Yanakufa, yanakufa. Kila ukifanya kinakufa, kila ukianzisha kinakufa, kila ukianzisha kinaishia njiani. Tukakwambia hayo uyaandike, alafu usimame nayo mbele za Bwana ukiwa umeambatanisha na sadaka yako ile ya uishi. Haleluya, haleluya. Anayeua, aliyeua au aliyeweka roho ya mauti ndani yako, kuua kile unachokifanya na kufanya hivi, maana yake kuna gharama aliingia. Sisi tunajua ipo gharama ya damu ya Yesu iliyotumika sana, lakini wakati mwingine Mungu huwa anataka kuonyesha na sisi tunathamini, tunasimamaje, tunakuwa na mchango gani mbele za Bwana, kwamba kama wale walisimama kwa imani na sisi tunasimama kwa imani mbele zako. Wao walimwaga damu, sisi hatuwezi kumwaga damu, tunasimama na damu ya Yesu. Lakini sisi kuna vitu tunatoa mbele za Bwana kuungamanisha na damu ya Yesu ili kuhakikisha kile walichokiweka kwetu, kuua, kuharibu, kudhoofisha, kubomoa, kuangusha, kuangamiza, inaondoka. Alafu baada ya hapo tuanze kuona mkono wa Bwana kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana nikwambia uandike yale mambo ambayo unaona kwamba yamekuwa yanakufa kufa. Kila unachokifanya kinakufa, unaanza biashara inakufa, unafuga vinakufa, unafanya hiki vinakufa. Nikwambia andika hapa. Na tukaviombea bahasha hapa, nafikiri tuliviombea kabisa wote hapa kwa pamoja, na tukamwambia Mungu kila malango unapokwenda hii bahasha, tukamwambia Mungu kama ambavyo Yesu ni uzima, basi na sisi hii bahasha inapoenda kwenye malango yetu iingie kama mauti yako inayokwenda kumeza mauti zote. Tukija hapa Jumapili kwa nguvu ya ufufuo, na sisi ufufuo uonekane kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Kwa hiyo kama tutakapojifunza, naamini Roho Mtakatifu ataendelea kukufungua na kukufunulia ni yapi yamekufa, ni yapi uliokuwa yanakufa kufa, ni vitu gani ukivianzisha vinakufa. Kuna mahusiano mengine yamekufa, unakuta familia zingine kila mmoja ni ya kwake, yaani wako makundi makundi, hawana umoja, hawana mshikamano, hawezi wakanena limoja wakakubaliana, kila mmoja yuko peke yake, wana mivutano mivutano, utafikiri kwamba wamezaliwa na baba tofauti na mama tofauti. Sasa haya yanatokea, tuombe Mungu. Mungu katika tunaposherehekea hii sikukuu ya ufufuo wa Yesu na mahusiano yetu, amani yetu, umoja wetu, mshikamano wetu kwenye familia zetu, Bwana akaurejeshe na kuufufua tena kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Haleluya. Tumeona vizuri imani. Ndivyo hivyo Mungu akupe jawabu sawa sawa na alivyoandaa kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Kwa hiyo iko hivyo. Na Mungu atatusaidia. Nafikiri hilo jambo tutamaliza nalo mwishoni kabisa. Tunamaliza tunaondoka tunaondoka. Sawa sawa. Hilo tutamaliza nalo mwishoni. Na pengine kama na wewe uko unatamani kupata hiyo bahasha, utaliona tu hapo, chukua bahasha lako, weka sadaka yako hapo, halafu mwambie Mungu, mauti yako iende nyumbani kwangu, iende kwenye biashara, iende kwenye shamba, iende kwenye mifugo, iende kwenye ukoo wetu, iende kwenye familia yetu, iende kwenye ndoa yangu, ikuondoshe ile mauti ambayo inapambana kuhakikisha ndoa inavunjika. Yaani kuna mauti kwenye ndoa kwamba kila wakati nashindana, yaani wewe ndani yako usikii kuishi na mume, mume naye ndani yako hajisikii kuishi na wewe. Kumbe kuna mauti inapambana kuwatenganisha. Sema ishindwe kwa jina la Yesu. Sema kila roho ya mauti imeshindwa kwa jina la Yesu. Neno watakatifu wa Bwana. Sasa sitaki leo nikucheleweshe. Somo letu linasema roho ya ufufuo. Roho ya ufufuo. Baba, tuko mbele zako, wewe ndiye mwalimu wetu, tunaomba utufundishe yatupasayo kuyaishi na kuyatenda sawasawa na mapenzi ya Bwana, kama neno lako linavyosema kwamba kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Lakini Yesu katika kitabu kile cha Luka sura ya 4 ukamwambia Shetani, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Tuko hapa Baba, maana neno lako ni nguvu yetu, neno lako ni uzima ndani yetu, neno lako ni uhai ndani yetu, neno lako ni nguvu yetu, neno lako ni uponyaji wetu, neno lako ni ushindi wetu, neno lako ni roho yako ndani yetu.
Baba, iachilie roho yenye uhai.
Mbona mmepoa hivyo? Amen. Unawaza nini? Muulize jirani yako, unawaza nini? Muulize unawaza nini? Yeah. Mwambie utawahi tu, mambo yako utaukuta hapo nyumbani. Mwambie mpira wako utalikuta tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua tunaposema tunashangilia, kati ya sikukuu za kushangilia huwa ni hii. Amen. Maana Yesu alibomoa misingi na ngome alizokuwa amejiwekea shetani. Misingi ya kiutawala ya shetani. Misingi ya kiutawala ya Ibilisi. Misingi ya kiutawala aliyokuwa amejiwekea kwamba yeye ndiye mtawala wa dunia hii. Yesu alikuja kuibomoa. Akaleta misingi ya kwake mwenyewe ya serikali tukufu ya ufalme wake ndani yetu. Kwa nini unatembea pepo linatoka? Maana msingi uliokuwa unalipatia nguvu zamani haupo. Kwa nini unakemea jini linakimbia? Ule msingi ambao ulikuwa linasimamia zamani kufanya mambo haupo. Kwa misingi ilibomoka, misingi ilibomoka ikapasuka. Yesu akajenga msingi ulio mpya. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunatembea kwa ushujaa, tunatembea kwa uhodari, tunatembea kwa kujiamini, kwa sababu tuko ndani ya Kristo. Tukiwa ndani ya Kristo hakuna hofu tena. Tukiwa ndani ya Kristo hakuna mashaka tena. Tukiwa ndani ya Kristo hakuna kuuguaugua tena. Tukiwa ndani ya Kristo hakuna kuonewa tena. Tukiwa ndani ya Kristo hakuna tena hofu. Tukiwa ndani ya Kristo sisi tumefanyika washindi. Tukiwa ndani ya Kristo sisi ni watawala. Tunatawala pamoja naye.
Bwana Yesu ametufanya sisi kuwa washindi na sisi kuwa watawala. Lakini ametufanya kwa namna gani? Kwa kupitia agano la kufa kwake, kupitia damu yake. Maagano waliokuwa wanafanya baba zetu yalikuwa ni feki. Maagano waliokuwa wanafanya wenyeji wa mji unaoishi ilikuwa ni feki. Maagano waliyofanya pale unapofanyia biashara, kila biashara unaifanya inakufa, yalikuwa ni feki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sisi tunalo agano lililo imara, lenye nguvu, lenye uweza, lenye utukufu ndani yake, lenye ushindi. Tunalo agano lililo imara zaidi kuliko maagano ambao wachawi na waganga wa kienyeji wanatembea nayo. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anaposema kwa yeye tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda, katika kitabu kile cha Warumi sura ya 8, maana yake kwa pendo la Kristo tumefanyika kuwa washindi. Sisi sio washindwa, sisi ni washindi. Sema mimi sio mshindwa, mimi ni mshindi. Maana yake hakuna jaribu litakalotushinda tena. Sisi ni washindi kwa jina la Yesu. Sasa usikae kinyonge kinyonge, mwana wa Mungu. Usikae kama mtumwa mtumwa hivi, mwana wa Mungu. Hebu kaa kama mtu anayejiamini kwamba baba yangu ndiye mtawala, baba yangu ndiye mwenye mamlaka, baba yangu ndiye mwenye enzi, baba yangu ndiye mwenye nguvu, baba yangu ndiye muumbaji wa mbingu na nchi,
Alipoona Yesu amekufa, ameenda kweli, jamaa ameenda kufufuliwa. Jamaa alikuwa anatenda mambo makubwa, akasema basi. Kwa hiyo kama ni dhihaka walidhihaki, kama ni kudhihakiwa walidhihakiwa kweli kweli. Ndio maana walienda kujificha kwa sababu waliogopa kudhihakiwa. Yuko wapi sasa? Alikuwa anajiita Mungu. Yuko wapi sasa? Alikuwa anasema kwamba yule aliyekuwa anafufua yuko wapi? Leo ameshindwa kujifufua yeye. Yuko wapi mliyekuwa mnamwamini? Yuko wapi? Yuko wapi mlikuwa mnamwekea tumaini letu? Yuko wapi? Mbona tumemweza? Yuko wapi mlitembea kila kona kielele, Bwana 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 Bwana? Yuko wapi leo Bwana wenu? Yuko wapi? Wakaenda kujificha kwa hofu ya Wayahudi. Wakajua kama wameweza kumtenda hivi huyu ambaye tumemshuhudia akifanya mambo makubwa, sisi na sisi wanaweza wakatumaliza. Kwa hiyo wakaenda wakajificha. Lakini pia inawezekana waliogopa kwa sababu walijua adhabu yake. Walijua kabisa kwamba haya majamaa yatatusimama. Maana tulijivuna, maana tulimjidai huyo jamaa, maana tulimjisifia huyo mtu, lakini tazama yamemweza. Sasa aibu iko juu yetu. Wakajifungia ndani, hawakuweza kutoka, wamo humo ndani kwa hofu ya Wayahudi. Sasa Biblia inasema ilipofika siku ya kwanza ya juma alfajiri na mapema, Mariamu Magdalena na yule Mariamu mwingine wakaondoka kwenda kuupaka mwili wa Yesu mafuta manukato. Ilikuwa ndio desturi yao kuupaka mwili maiti kupakwa mafuta. Wakati wanaenda asubuhi kwenda kupaka mwili wa Yesu mafuta, wanaenda lakini njiani wanajifikiria, ni nani atakayetufungulia tutolewe nje? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa cha kushangaza ni wanaenda wanakuta kwamba Yesu hayumo kaburini. Wanarudi wanakuja kuambia wanafunzi, wale wale wanafunzi walikuwa wamejifungia kwa hofu ya Wayahudi, hofu ilikatika pale pale, wakapata ujasiri. Petro yule yule ambaye alikuwa amejifungia ndani ndiye alichomoka mbio kwenda kushuhudia kwenye kaburi, yumo au hayumo, yumo au hayumo. Na alivyokuta hayumo, alirudi kwa ujasiri kwamba Bwana amefufuka, kwamba Bwana hayumo tena kaburini, kwamba Bwana ameshinda kifo na mauti. Akarudi kwa ujasiri. Na wewe Bwana akupe ujasiri. Waliokuwa wanakusimanga na kukusema kwa ubaya, ninajua nguvu ya ufufuo leo inakwenda kuaibisha waliokuwa wamekuandalia aibu, waliokuwa wamekuandalia aibu kwenye ndoa yako, waliokuwa wameandaa aibu kwenye biashara, waliokuwa wameandaa aibu kwenye uchumi wako, waliokuwa wamekuandalia aibu kwenye masomo yako. Aibu inawageukia wao wenyewe, maana Bwana amefufuka na kila cha kwetu kinakwenda kurejeshewa uhai tena kwa jina la Yesu. Wakati useme na mimi leo, vitakuwa hai vya kwangu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro alipata ujasiri, alikimbia mbio. Hakuogopa tena kwamba kuna maskara, hakuogopa tena kwamba kuna Wayahudi hapa, hakuogopa lile jeshi la Warumi. Alitoka mbio na ujasiri. Ujasiri umetoka wapi? Amepata habari njema. Na mimi nakupa leo habari njema. Hata kama wamesema kuna vitu vimekufa, mwanangu usiogope, mwanangu usiogope. Hata kama unaona hiyo ndoa imeelekea kukoma, nasema usiogope. Nimekuletea habari njema ya kwamba yeye aliyeshinda kifo na mauti, huyo huyo atakushindia, huyo huyo atakuvusha, huyo huyo atakutoa, huyo huyo atakuinua, huyo huyo atakufanya upya tena.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo kwenye maisha yako yatatokea mazuri, sio mabaya. Haleluya. Narudia, nasema hivi, kuna mambo kwenye maisha yako yatatokea, mambo mazuri, sio mabaya. Usikae na kutafakari habari za mambo ya zamani. Biblia inasema hivi, msiyatafakari wala kuyakumbuka mambo ya zamani. Shida kubwa ni kukaa na kutafakari mambo ya zamani. Unaangalia hali yako ya zamani, usiangalie hali yako ya zamani, angalia hali yako ya sasa. Usiangalie hali yako ya zamani, usiwe kama Gideoni. Malaika amemtokea, anamwambia uwe na amani ewe shujaa. Gideoni amebaki anashangaa, hii salamu imetoka wapi? Malaika anamwambia
Uwe na nguvu, ewe Shujaa. Anaambia maana wewe utakwenda kuokoa Waisraeli ndugu zako na mkono wa Midian.
Alichoanza kukiangalia Gideon, hakuangalia maneno anayoambiwa. Yeye alianza kuangalia historia ya ukoo wao na familia yao. Akamwambia, wewe yako wapi matendo makuu yale ambayo baba zetu alitusimulia kwamba Mungu alifanya, Mungu aliwatoa katika nchi ile ya utumwa, akawavusha kwenye bahari ya Shamu, Bwana akawafanyia hivi, akawalisha mana jangwani, Bwana akawatendea hiki na kile. Yako wapi hayo? Mbona hatujayaona? Yako wapi? Anambia tena, na ukoo wa baba yako katika kabila la Manase si ndio masikini kabisa. Anaangalia maisha yake, anaangalia historia ya familia.
Usiangalie historia ya familia. Hata kama babu yako alikufa maskini, hutakufa kifo kama alichokufa babu yako. Hata kama umepewa jina la bibi alikufa ameolewa kwenye ndoa 10, wewe hutakufa kifo cha namna hiyo. Bwana amekupa mme, huyo huyo Bwana atakuinua, na Bwana atakubariki, na Bwana atakuongeza na uzao wako.
Usiangalie habari za historia yako ikoje, familia yetu ikoje, sisi tulikuwa kwa namna gani. Usiangalie hayo. Wewe ni uzao mteule.
Sema mimi ni uzao mteule.
Amen. Amen. Sema tena, mimi ni uzao mteule. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiangalie na kwamba babu zako wameishi, mama zako wameishi. Wewe unaanza kuangalia mbele ya safari, nini Mungu anaenda kutenda. Pamoja na Gideon kuwa na moyo mgumu, lakini lile malaika alilomwambia
Lilikwenda kutimia, na Gideon akawa mwamuzi wa Israeli zaidi ya miaka 40. Na wewe Mungu akuinue kwenye ukoo wenu, ule ukoo uliofeli, uliofeli kununua magari, uliofeli kujenga nyumba, uliofeli kusoma, uliofeli kutawala, uliofeli kuinuliwa, uliofeli kutumika mbele za Bwana. Bwana akufanye wewe kuwa chachu.
Haleluya. Haleluya. Wewe ukalete chachu kwenye familia, kwenye huo ukoo. Siku moja anakuja anambia mchungaji, nimekuja na ushuhuda. Nini? Hana mtaji, hana chochote, alikuwa anauza nguo za mitumba. Akaenda kwa mtu mmoja, kipindi hicho ndio vimetoka vile vibode vibode. Akaenda kwa mtu mmoja akamwambia, ngoja nikukopesha hapa. Akamkopesha vibode vya shilingi 10,000 kama sikosei. Yule dada akaenda akauza vile vibode, amekopeshwa vya 10,000. Kwenda kuuza vibode vya 10,000. Nafikiri kwa 10,000 kama sikosei. Yeye sababu kama sikosei. Kwenda kuviuza akapata shilingi 40,000. Akaja akalipa lile deni, akachukua vingine akaanza kuuza na mtaji kuanzia hapo.
Na wewe Mungu akupe ushuhuda. Mungu akupe ushuhuda kupitia Pasaka hii, isiwe kama zile zingine ulizozoea. Hii ikawa ya tofauti kwako, visivyowezekanika vikawezekanika, visivyowezekanika vikawezekanika, vilivyoshindikana kwako Bwana akafanya wepesi, viwezekane kwa jina la Yesu.
Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akupe ushuhuda na wewe. Kupitia Pasaka hii ya leo, Bwana
Akupe ushuhuda. Sema Yesu, naomba ushuhuda. Sema Yesu, nipe ushuhuda.
Mwenye haki wa Mungu anaishi kwa imani. Anaishi kwa nini? Sio kwa kuona. Kwa nini? Kumbe imani ulionayo ndio inakuamulia matokeo ya maisha yako. Unaamini nini? Kile unachokiamini ndicho kinatokea kwenye maisha yako. Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ulivyo wewe ni matokeo ya vile unavyojiona kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mimi naona maskeni ya makubwa na magari makubwa, mabasi pale nayaona, wewe sijui unaona nini, sijui. Mimi navyoona vile ni tofauti na wewe unavyoona. Kile ninachokiona ndicho kinaenda kuzaliwa kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona kufa kufa, utakufa mbele. Kabla ya wakati utakufa kabla ya wakati. Maana ndicho nakiona nafsini mwako. Yaani hata kama utakuwa kwenye drip, wamekupigia akili zimeondoka, ufahamu umeondoka, hujielewa, unasema yupo anapumulia tu ICU, hatujui kama atatoka. Ufahamu ukirudi unasema sifi, sifi, sifi. Unasema sifi. Ile imani ya kukiri kwamba sifi na kweli hufi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Hata kama unaona maisha yako unaelekea kwenye shimo ambapo kuna msaada, Mungu atatuma malaika wake mbele yako waweze kukudaka, wakuokoe, wakuvushe kwenye shimo, wakikubeba kwenye mbawa zao. Imani yako ndiyo inaamua matokeo ya maisha ulionayo mwanangu, ni kile unachokiamini kwenye maisha yako. Unaamini nini? Kwa hiyo mimi hapa hata ningekwambia amini, kama ndani yako imani haimo, hamna lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiamini kwamba inawezekana, inawezekana, hata kama ningekuwa ni ngumu kiasi gani, inawezekana. Hata kama wengine walishindwa, maadamu umeamini inawezekana, inawezekana. Haleluya, haleluya. Sema inawezekana. Kuwa maisha ya juu, kufanikiwa, kuishi maisha marefu, inawezekana. Haleluya. Nguvu ya roho ya ufufuo. Msomaji, nisaidie kitabu cha Mathayo sura ile ya 28, kama umefika au hujafika basi 28 nitaanzia mstari wa kwanza hadi wa 7. Mathayo 28 mstari wa kwanza hadi wa 7. Andika Luka 24 mstari wa kwanza hadi wa 8. Nataka niende kwa ufupi. Luka 24 mstari wa kwanza hadi wa 8. Mathayo 28 mstari wa kwanza hadi wa 7. Luka sura ya 24 mstari wa kwanza hadi wa 8. Warumi 4. Warumi 4 mstari wa 17 hadi wa 24. Warumi sura ya 4 mstari wa 17 hadi wa 24. Warumi 8 mstari wa 10 hadi wa 12. Warumi 8 10 hadi 12. Wakolosai 3 mstari wa kwanza hadi wa 3 hadi wa 4. Wakolosai 3 mstari wa kwanza hadi wa 4. Wakolosai 3 mstari wa kwanza hadi wa 4. Na tutamalizia na Habakuki sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 2. Habakuki 3:1 hadi 2. Kuna mtu nimemwacha njiani? Kuna mtu nimemwacha njiani? Eh? Pamoja na kurudia rudia hivi.
Neno la Mungu linasema, hata Sabato ilipokwisha,
Sabato ilipokwisha,
ikipambazuka siku ya kwanza ya juma,
kukapambazuka. Kwa hiyo asubuhi, alfajiri, mapema mapema, saa 12 ile, saa 11 ile,
Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili
Mariamu Magdalena na yule Mariamu wa pili,
walikwenda kulitazama kaburi.
sema walienda kulitazama kaburi. Rudia kwa sauti kama mtu ambaye amefufuka na Yesu, nisikie sauti yako.
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi,
Wakati wameenda kulitazama kaburi, kumbe palikuwa kuna tetemeko kubwa la nchi. Sema tetemeko kubwa. Yaani hiyo wanaenda kulitazama kaburi, kuna tetemeko. Sema tetemeko. Sema tetemeko. Na mimi naomba tetemeko liwapate maadui zako. Naomba tetemeko limpate yule kahaba anayetesa ndoa yako. Naomba tetemeko limpate yule mtabishaji wa maisha yako. Naamuru tetemeko lishuke kwake. Haleluya. Wakakwenda kulitazama kaburi, na kumbe palikuwepo na tetemeko. Sema tetemeko. Sema tetemeko. Liwapate wataabishaji wa maisha yangu.
kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni,
Aha, alikusudia tetemeko lilitokana nini? Na kushuka kwa malaika wa nani? Malaika wa nani? Sema malaika wa Bwana ashuke kwenye kituo cha biashara yangu, cha ndoa, cha afya, cha uchumi, kazini kwangu, kwenye mifugo yangu. Malaika wa Bwana ashuke, aondoe kufa kufa. Palikuwa na nini? Na tetemeko, kwa sababu malaika wa Bwana alifanya nini? Alishuka.
akaja akalivingirisha lile jiwe,
Soma vizuri. Akaja fanya nini? Akavingirisha, sio kuviringisha.
akalivingirisha lile jiwe akalikalia.
Kuvingirisha na kuviringisha ni vitu viwili tofauti. Unasoma akaliviringisha, akaliviringisha. Wewe, kuviringisha ni vitu viwili tofauti. Kuvingirisha. Ukishaona wale Warundi ambao
Ujumbe huo hujawahi kuziona? Inaitwa dingi. Dingi. Watoto wa mjini kusema dingi ni mzee. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa vile ndio vinafanyika kazi ya kuvingirisha. Unaona vile vibuyu haviko. Kwa sababu wakati mwingine watu wanajua maono. Sasa wakati wanaenda kumuomba Gideon, baba yake wakamkora muue. Baba yake Gideon naye aliwajibu, Mungu akampa hekima, Mungu akampa ufahamu. Kwa sababu yeye ndiye alikuwa kuhani, ndio mwenye uwezo ambaye anatazama hizi madhabahu, anatoa kafara, anatambikia, anafanya maagano, anafanya matambiko yake, anajua. Wakati wameenda kumwambia sisi tupatie, akamwambia sasa hii madhabahu imebomolewa si ya Mungu wewe. Kama ni madhabahu ya Mungu imebomolewa na Mungu mwenyewe yuko, basi na ajipiganie Mungu mwenyewe mwenye hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo wakawa wameshindwa na wao wakawa hivi mpaka Mungu madhabahu yake ibomolewe, huyu Mungu yuko wapi? Yuko wapi? Maana sisi Mungu wetu tunajua halali wala.
Haleluya. Sema nitawashinda. Ruka juu kwa ushindi, sema nitawashinda. Haleluya. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Zimeanguka. Bwana ametushindia. Bwana ametushindia. Bwana ametushindia. Bwana ametushindia. Bwana ametutendea. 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 Bwana ametushindia. Bwana ametushindia.
Yes! Haleluya. Haleluya. Sasa wakawa kama wamekufa. Sema wakawa kama wamekufa. Sema Yesu, sio tu wawe kama wamekufa, wafe. Kwa sauti kubwa sema sio tu wawe kama wamekufa, bali wafe kabisa. Haleluya. Tunaona tu Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuna Mungu asiyesinzia, asiyelala. Mungu wetu hasinzii wala halali. Zaburi ya 121 pale amesema hayo maneno mpaka mstari wa kwanza hadi wa 7 utaona pale. Mungu amesema hasinzii wala halali. Tena anasema akulindaye nao, mlinzi wa Israeli akulindaye. Yeye atakulinda katika kila njia utakayoiendea. Kwa hiyo kila njia tunayoipitia Mungu wetu yuko upande wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanatega lakini utegeki. Wanaandaa ajali lakini haikunasi. Maana Baba yetu anatangulia mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako malaika ambao wanatangulia mbele yetu. Amen. Amen. Wale walinzi wa kaburi wakawa kama wamefanya nini? Wamekufa. Bwana Yesu. Nakwambia kuna wakati hata aliyekuroga atabaki na shaka, hivi yale majini niliyotuma yakamharibu huyu mtu yameenda wapi? Kumbe yamekufa.
Mwanangu, nakwambia kama mchezo. Yaani ili wewe lipokee liwe la kwako. Yule ambaye ameenda kwa mganga amechinja kuku, vichwa vya kuku, vingine amekuja akafikia nyumbani kwako, lakini anakushangaa kila kukicha ndio amani yako inaendelea kuongezeka,
Yako inaendelea kuinuka, uchumi wako unaendelea kuinuka, ndoa yako inazidi kuwa na amani, mpaka ilifika wakati anashangaa, jamani, na kuku zote nilizokata vichwa na mbuzi zote ambazo nimechinja na kafara zote ambazo nimetoa, lakini bado anaendelea kuongezeka. Hawajajua kwamba Mungu wetu ni shujaa wa kuokoa, yeye ni Mungu wa kuokoa. Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa. Nisikie sauti ya mshindi mmoja anasema, Mungu kwangu ni Mungu wa kuokoa, Mungu kwangu ni Mungu wa kuokoa. Waambie wawili watatu, Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa, Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa, kwa jina la Yesu aliye hai, aliye hai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sasa ngoja nikwambie kitu kingine. Miaka fulani sasa. Tena hii ni ya karibuni karibuni tu, miaka kama miwili mitatu. Nafikiri nishawaambia story. Wakanitumia nyoka. Usiku nimeingia nikatoa viatu vyangu nikaviweka ndani kama hivyo tu nimeviweka hapa. Sasa wakati vijana fulani wale tunakuwa kila usiku kuja kutembelea pale kusalimia, naongea nao mambo mawili matatu, imefika hapo kwenye saa 6 nikamwambia mshukuru Mungu niwasindikize, tumeweza kuwasindikiza usiku huo. Sasa wenyewe wakafungua mlango wakatoka nje. Wakati wakatoka nje mimi nikatafuta viatu vyangu, nikaona viatu vyangu viko wapi? Nikaona viatu vyangu hivi hapo. Nimeweka nyuma ya mlango ndani. Nikachukua cha kwanza nikavaa cha mguu wa kushoto nikavaa kikawa vizuri. Nikachukua kile cha mguu wa kulia nikavaa. Ile nimevaa mguu hivi kikabana. Nikachomoa mguu. Nikatulia tena, nikachukua mguu nikauingiza tena kwenye kiatu mara ya pili. Ile nimeingiza kiatu mguu mara ya pili kwenye kiatu, mguu kabana. Alafu nikasikia humu ndani roho inaniambia hebu kiinue kile kiatu. Ile nainua kiatu hivi inashuka inatoka nyoka kwenye kiatu, inadondoka nyoka. Nikafunga ule mlango. Nikaanza kupambana nayo nyoka kama saa 6 za usiku. Piga nyoka mpaka kafa. Naingia kwenye ngombe nasema tulituma hiyo nyoka ingekung'ata tu kwenye mguu. Basi ilikuwa ni kuisha. Ehe, ikawaje? Tulivyotuma nyoka hatujui, ilifika ikasinzia. Tena ikasinzia. Sema wasinzia. Sema wasinzia. Wasema hatujui. Yaani sisi tulituma kabisa. Yaani kiatu imeelekezwa. Ikaingia kwenye sasa angalia mwana wa Mungu. Mimi nakwambia wakati mwingine kitanda napiga picha sipati picha. Nimeingiza mguu mara ya kwanza mguu kabana. Imesinzia. Nikarudisha mara ya pili mguu kabana. Imesinzia. Sema wanasinzia.
Wote waliotuma kunimaliza, sema wapigwa, wasinzia, wafe kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine tupo kwa makusudi ambayo Mungu ametuweka tuwepo. Hatujajileta. Mimi nakwambia hakuna wa kuniua wala hajatokea. Hicho ndicho naamini. Na wewe mwanangu hakuna wa kukuua. Maadamu Yesu ameniweka kuwa hai,
Yesu nayemtumikia huyo huyo Yesu atafadhili maisha yako.
Hebu subirini kwanza, nimefunga mlango, nikaanza kupambana naye, nikasema leo nakubariki. Nikaamua hapo, nikamwambia tunamchoma moto. Tukamchoma moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nasema hivi, kila aliyetumwa kuja kumaliza maisha yako, atafika kwenye biashara yako, atapigwa usingizi. Mimi kama mwanangu, usifikiri mchezo. Wewe unashangaa mtu amekuja dukani kwako kama mteja, unafika pale unamwambia kuja basi umekaa hapa hapa nahudumia mteja mwingine. Unashangaa amekoroma. Amekoroma.
Sema amepigwa usingizi, amepigwa tetemeko. Sema wapigwa kwa tetemeko.
Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia. Unajua wakati mwingine nataka hawa jamaa walijiandaa au maadui zangu wakasema huyu tunamaliza kwa nini? Na kweli mimi ile ilikuwa ni mauti. Lakini hawakujua kwamba niliye naye ni mkuu. Uliye naye ni mkuu. Sema aliye ndani yangu ni mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanangu, mambo ya pili utafika tu. Usiwe na hofu. Mimi nasema hivi, Yesu hajakuleta kwa bahati mbaya hapa, amekuleta kwa kusudi ili kupitia wewe ajipatie utukufu. Watapigwa usingizi adui zako. Wametuma unashangaa makuu yamewekwa kwamba nani hakikisha hali Pasaka. Hebu waulize, mbona nimefika kwenye Pasaka? Alafu kwa taarifa yako, kama umesema haya basi hakuna shida, hii Pasaka nitakula ya mwisho, waambie ndio nimeanza kula Pasaka. Waambie hii ndio ya kwanza, ndio kama nimezaliwa. Kwa
Jina la Yesu. Sema mtakufa mtaniacha.
Wakapigwa kwa tetemeko la malaika, wakasinzia, wakawa kama wafu. Hayo nimeyaona kwenye maisha yao. Mwanangu, nimekutana na vitimbi vingi. Nikianza kusimulia hapa tunaweza tukakesha. Tuendelee. Wakawa kama wamelala, kama waliokufa. Halafu
Malaika akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
akawaambia wale wanawake, msiogope nyinyi. Malaika anawaambia msiogope, kwa maana najua mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema.
Hayupo hapa, amefufuka kama alivyosema.
Njooni mpatazame.
Njooni. Bado yeye ni mali ya nani? Sasa wakikufanyia ubaya hausikii, kwa sababu Bwana wetu ndiye ameumba mbingu na nchi. Tunaelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wale jamaa wanabaki kushangaa. Malaika anawaambia nyinyi mnamtafutaje aliye hai katikati ya wafu? Kuna wakati unakuta mtu anakuja kuanguka na wewe, mimi nishakasimama nishainuka, naona biashara imesonga mbele. Walifikiri kwamba utakomea hapa. Mungu anaanzisha jambo jipya. Sema kuna jambo jipya leo linalokwenda kushangaza dunia. Amen. Wakati mwingine kama unatembea barabarani wasikujue kama ndio wewe. Unazunguka mtaani wasikujue kama ndio wewe. Waulize wale watu walemavu. Wanapojua wanaenda kusimulia habari ya mambo yaliyotokea mjini, mambo yaliyotokea mjini. Nini? Halafu Yesu akatokea kwao. Wakati wanaenda kusimulia, Yesu anaenda anauliza, ilikuwaje? Na yeye anamwambia, ina maana wewe ndio mgeni peke yako hapa mjini usijue mambo yaliyotokea? Anaona kwani kuna nini? Nini kimetokea? Wakashangaa. Haina uwezo wa kufanya vitu vikatokea. Haina uwezo wa kuona mambo yakawa. Tunaelewa? Tunaelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewa watu wa Mungu. Hiyo Uhai. Tumalizie hapo. Twende kitabu kinachofuata.
Hatujamaliza.
Malizia.
Lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu.
Hakusita kwa kutokuamini. Alitiwa nguvu kwa nini? Kwa nini? Akimtukuza nani? Alitiwa nguvu kwa nini? Sema, Baba yangu mwema, naleta sadaka yangu mbele zako. Naomba uitakabali, naomba uilipie, naomba uipokee, iwe yenye kufaa na kupendeza mbele zako, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ee Baba, kupitia sadaka hii ninaadhimisha kufufuka kwako Yesu na kufufuka kwangu, kufufuka kwangu kiroho, kufufuka kwa imani yangu, kufufuka kwa huduma yangu, kufufuka kwa ndoto zangu, kufufuka kwa maono yangu, kufufuka kwa kibali changu, kufufuka kwa nyota yangu, kufufuka kwa mafanikio yangu, kufufuka kwa maisha yangu. Nifufuke leo, ndoa yangu ifufuke na wewe, maisha yangu yaliyokufa ifufuke na wewe. Chochote kwenye maisha yangu kilichokuwa kimekufa kirejeshe uhai tena kwa uweza wa Roho aliyekutoa mautini. Ee Baba yangu mwema, hata kama mwili wangu umejaa harufu ya mauti, magonjwa yameshanishambulia, kansa imeshanishambulia, kisukari kimeshanishambulia, presha imeshanishambulia, nasogea kwako. Roho wa ufufuo arejeshe uhai. Mwenye haki wa Tumbo lililokufa, ndoa iliyokufa. Nimeyaleta kwako, naomba uyatie uhai. Nimeyaandika Bwana, nayaleta kwako, nayaleta kwako. Ninayo habari ya kwamba wewe unafufuaga, ninayo habari ya kwamba wewe unafufuaga. Kwanza kabisa ulilifufua tumbo la Sara lililokuwa limekufa. Pili ukafufua yule mtoto wa mwanamke wa Sarepta, ukafufua wakati wa Elia na wakati wa Elisha ulifufua mtoto wa yule mwanamke Mshunami. Wewe unafufua, wewe unafufua. Yesu ulifufua, hata Lazaro ulifufua, mitume walifufua, walifufua Tabitha Dorcas. Yesu unafufua hata leo. Baba, nakuomba roho ya uhai irejee tena, irejee tena, irejee tena, irejee tena, irejee tena, Ya kwamba yeye yule Roho aliyemfufua Yesu katika wafu, ikiwa anakaa ndani yetu, atafufua, atauisha vitu vyetu, miili yetu iliyokufa na kuifufua. Roho wa uzima.
Hiyo ndoa iliyokosa uhai, Bwana arejeshe uhai. Afya yako iliyokosa uhai, uchumi wako uliokosa uhai, uzao wako uliokosa uhai. Umezaa watoto lakini hawana faida kwako. Umekosa uhai, umekosa uhai. Una mume ni kama ambaye hana mume, una mume lakini huna uhai. Umesoma ni kama ambaye hajasoma, huna uhai. Rejesha uhai, mwambie Bwana, niko hapa, niko hapa, niko hapa. Lazaro alikuwa ananuka, yawezekana mimi haya yananuka kwenye ulimwengu wa roho, yamekufa, yameoza, uhai haumo. Rejesha uhai, rejesha uhai, rejesha uhai, rejesha uhai, rejesha uhai kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yandarabakasaka yandarabakasia. Baba, rejesha uhai, rejesha uhai, rejesha uhai, rejesha uhai. Roho Mtakatifu, rejesha uhai, rejesha uhai, rejesha uhai, rejesha uhai, rejesha uhai kwa watoto wake, rejesha uhai, rejesha uhai kwenye huduma alionao, rejesha uhai kwenye wokovu wake, rejesha uhai kwenye maono yake, rejesha uhai kwenye nyota yake, rejesha uhai kwenye kibali, rejesha uhai kwenye uchumi, rejesha uhai ndani ya kanisa lako, rejesha uhai, uhai wa kusitawi, uhai wa kukua na kuongezeka kwa kanisa, rejesha uhai, rejesha uhai wa uchumi wa kanisa, rejesha uhai wetu, uhai ulioondolewa kwa nguvu ya ufufuo, uhai urejeshwe, uhai urejeshwe, uhai urejeshwe, uhai urejeshwe, uhai urejeshwe, uhai
Kwa jina la Yesu. Inua juu sasa, inua juu. Yes, Bwana amesikia. Bwana amesikia. Ndio. Bwana amesikia. Ndio, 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 ndio. Ndio, ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Ndio. Roho wa uzima, Roho wa uzima, Roho wa uzima, Roho Mtakatifu, Roho unarejesha uhai. Yandarabakasaka rimamamamasaka yandarabakaseke shekerekeseke rikomakasaka rindobokosaka yandarabakasia. Rejesha, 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 rejesha. Gusa, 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 kuanzia la kwanza ile kufa mpaka la mwisho. Roho Mtakatifu, gusa, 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 mpaka kule nyumbani, mpaka kule kijijini, mpaka kule nyumbani, mpaka kule kijijini, mpaka kule nyumbani, mpaka kule kijijini. Iwe ni biashara yake iliyokosa uhai, Roho Mtakatifu, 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 achilia uhai, achilia uhai, achilia uhai kwenye tumbo ambalo likishika mimba zinaharibika, achilia uhai, ile nguvu iliyofufua tumbo la Sara ifufue tumbo lake, ifufue uchumi
Na yale ambayo sikuyaamini nayazamisha, nayadumbukiza, nayazamisha kwenye kilindi cha damu ya Yesu, cha damu ya Yesu, cha damu ya Yesu. Kama kuna sadaka waliitoa adui zao, wakafanya maagano kwenye madhabahu zao, kwenye miungu yao, kwenye mizimu yao, kwa mashetani yao, kwa waganga kienyeji, kwa mafrimasoni, kwenye mizimu yao, kwa wafu wao, huko walikojenga madhabahu iliyokufa, tumbo lililokufa, ndoa iliyokufa, viuno vilivyokufa, afya iliyokufa, uchumi uliokufa, biashara iliyokufa, mafanikio iliyokufa, nyota iliyokufa, kibali kilichokufa, maono yaliyokufa, uhai uliokufa, uzima uliokufa, chochote ambacho Bwana alikusudia kwenye maisha yangu kilicho chema kikaondolewa uhai, Roho Mtakatifu kirejeshe uhai. Sauti ya damu Yesu, sauti ya damu Yesu ianze kuzungumzisha, ianze kuita, iamsha, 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 iamsha hatima yangu niliyo.